Hili jasho sio la bure na sio kwamba umesweti kwamba kuna joto, ni furaha na kurukaruka baada ya kukata tiketi. Hongera sana.
Asante sana, asante sana. Ni kweli katika watu ambao wamerukaruka na mimi nimerukaruka, na mimi nimekuwa moja katika historia kwamba nimeiona timu yetu ya taifa ikienda kwa mara ya tatu mfululizo katika mashindano ya mataifa ya huru Afrika. Na sio nimekuwa historia tu, kipindi hicho ambayo timu ya kwetu ya taifa inakwenda mara tatu mfululizo, na mimi ni mwanamisoka bado nikiwa kiongozi wa soka kwenye klabu kubwa kabisa. Kwa hiyo ni furaha kubwa nimekuja hapa, tumekuja kuisupport timu, lakini mwisho tulikuwa tunaomba kabisa kama nafasi hii tuipate sisi. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wenzetu wanataka draw, sisi tunataka ushindi. Taangalia jinsi gani watu wanatoka draw na nyinyi mnataka ushindi, unaangalia tuna mlima mkubwa. Lakini tuwashukuru wachezaji wameweza kupambana wakijua kwamba Tanzania tuko nyuma yao, tunawashabikia, lakini tuna shauku kubwa kuona timu yetu inakwenda kushiriki AFCON kwa mara nyingine. Kwa hiyo tuwashukuru sana, tuwape pongezi wao, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Sisi tumekuja kutimiza jukumu letu. Tulikuwa wachezaji wa 12 leo kwa maana washabiki, kwa support. Tusijisifie sana, tumetimiza majukumu yetu. Tuwasifie wao ambao wamekuja kupambana wakituangalia wakijua kwamba wale watu wamekuja ama chochote wanachotaka zaidi ya ushindi kwenye mchezo huu ili tutoke kwenye nafasi hii kwenda kwenye hatua inayofuata. Tumpongeze sana mama Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari, amekuwa shabiki namba 1. Utaona jinsi gani mechi ilivyokuwa ngumu back to back, kutoka hapa kutoka kwenda kucheza mechi Kongo na kurudi katika muda uliobaki, period ilikuwa ndogo, lakini aliweza kutoa ndege ambayo ilikwenda kuwapeleka wachezaji na kuweza kuwarudisha kwa wakati, wakawa na siku mbili ya kuweza kufanya preparation. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zote mbili ili tuweze kupata ushindi. Lakini mama akafanya hivyo na kweli tumepata. Kwa hiyo tumshukuru sana yeye, mchezaji namba 1 na shabiki namba 1 ambaye ameweza kuwezesha haya kwa vitendo. Hongera sana mama.
Unadhani pressure ilikuwa iko juu kwa kiasi gani kwa wachezaji? Ukitazama umati ulikuwa ni mkubwa, mashabiki wameujaza uwanja, wametimiza wajibu wao. Wachezaji pressure ilikuwaje, na binafsi wewe unaona tunaenda vipi AFCON? Maana kama ni kushiriki hii ni ya tatu, lakini kufanya vizuri kwenye makundi bado.
Yeah, of course pressure ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa, sio siri. Hata ukiangalia sisi ambao tulikuwa jukwaani, kadri muda unavyozidi kwenda, ukiangalia mmoja mmoja unaona kabisa watu wana pressure na wako sawa. Lakini kwa hiyo ukiangalia sisi ambao pressure ilikuwa vile, kwa wachezaji inakuwa mara tatu zaidi ya ile. Kila akiangalia, akiona mara vipi watu wamenyamaza kimya, anaona da, imekuwaje, mara wamelipuka. Kwa hiyo walikuwa na pressure kubwa sana, kubwa sana. Lakini mwisho wa siku tuwashukuru kwamba walikuwa wanajua juu ya pressure, waliweza kutulia, wakaweka mpira chini, wakatafuta nafasi, wakatengeneza nafasi na mwisho nafasi imepatikana, tumpata ushindi. Tuwashukuru sana, japo wamecheza mpira katika hali mbaya sana kwa sababu wamecheza kwenye pressure kubwa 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 sana. Na ndio maana ukiangalia AP Godfrey Msuva amefunga ile goli, lakini kabla ile amekosa nafasi zilizokuwa clear chances zaidi ya 4, na sio kawaida yake. Sio kawaida yake. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani alikuwa anacheza kwenye pressure mpaka alipoweza kupumzika ndio akaweza kupata goli lile.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.